Ninajisikia fahari kwanza kwa umri wangu kama kijana kushiriki tukio kama hili, lakini pia utofauti wa mkutano huu na mikutano mingine. Ni mkutano ambao tunapokea utekelezaji wa ilani, ni mkutano ambao tunaenda kuona jina la makamu mwenyekiti. Kwenye utekelezaji wa ilani sisi kama wana CCM, kwa sababu hoja kubwa imekuwa kwa nini mkutano huu umekuwa na mwamko mkubwa sana kuliko mikutano mingine. Sisi cha kwanza, utekelezaji wa ilani ambao umefanyika ndani ya CCM, na nyinyi ni waandishi habari mnafahamu. Kuna wakati CCM ilikuwa hata kuvaa ile shati, kuna wakati kunaogopa kutokana na watu wanakusema hiki chama kuna 1 2 3 au serikali na nini. Lakini sasa hizi tunatembea tunajimwambafai mtaani, kuna maeneo mbalimbali, ni kwa sababu serikali yetu imefanya kazi kubwa sana, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Leo nikiingia SGR na hili shati, kila mtu anajisikia fahari kwamba mwana CCM na project yao imesimama na inafanya kazi kwa ajili ya Watanzania. Kwa cha pili, huku ni outing, walioko ndani ni wachache kuliko walioko nje, mnafahamu. Kuna watu wamekuja hapa kujasi kuona CCM ikifanya tukio lao. Kwa hiyo hiki kitu kinakifanya CCM endelee kuwa kubwa, lakini kwenye historia watu wengine wanasemaga CCM mbona imekaa sana madarakani? Vitu kama hivi ndio vinaifanya CCM ikawa madarakani. Tunaleta testi tofauti tofauti, tunafanya mabadiliko kila baada ya miaka 5, tunaingiza kiongozi mpya mwenye testi tofauti. Hii inaifanya CCM endelee kuwa imara. Na leo tunamsubiri makamu mwenyekiti atakayetangazwa hapa, ambaye tunaamini makamu mwenyekiti ambaye anaenda kutupeleka kwenye uchaguzi mkuu wa CCM mwaka 2025.
Mmetulia, lakini upande wa pili wanavurugana.
Yeah.
Neno lako ni lipi?
Adui mwombe njaa, sina kitu kingine. CCM kwenye uchaguzi unaweza kuona maandalizi ya mkutano mkuu jinsi tulivyojipanga. Ni jaribu kwamba hiki chama kina kitu kinatuma message kwenye uchaguzi mkuu ujao. Lakini pili, makamu mwenyekiti ni sehemu tu. Kikubwa ni utekelezaji wa ilani. Watanzania na wana CCM tunakuwa na nguvu pale tunapoona miradi na serikali imefanya kazi kwa ukubwa. CCM imefanya kazi kwa ukubwa. Tunaamini miradi inaongea, project zinaongea, lakini pili, uongozi bora wa Rais Samia unaongea. Kwa hiyo tunaamini kabisa uchaguzi mkuu kwetu ni kitonga kabisa, tunateremka.
Kama wajumbe, mna hofu kuhusu aina ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti atakayokuwa?
Sisi hatuhofi chochote. Makamu mwenyekiti tuko tayari na tutampigia kura hapa ndani, atashinda. Lakini cha pili, tuko tayari kupambana na aliyoko nje, na uzuri kashaanza kupambana yuko yeye, sisi tuko tayari kupambana naye zaidi. Ni resource. Unajua mtaji wa vitu ukiwa nao mkubwa. Hata timu yoyote, hata national team, hata kama Ronaldo anacheza vizuri, lakini kuna wakati anafanya substitution. Kwa hiyo sisi kama CCM kwanza tunaiongelea demokrasia kwa vitendo. Hatutaki kung'ang'ania madarakani. Lakini cha pili ni kwamba mtaji wa watu nje ni mkubwa. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa jaribu. Nakupa tu mfano mmoja. Tulitaka tuwajaribishe tu, tukamuingiza Makonda kwenye uenezi. Hamkuinuka nyie, mliinuka. Tunaonyesha kwamba CCM ina watu, CCM ina mtaji. Na moja kitu ni kitu kama hiki. Nakupa tu mfano, alipotoka Mheshimiwa Jakaya, alikuja Mheshimiwa Magufuli. Nchi nzima hadi leo wanamzungumzia Magufuli. Alipotoka Magufuli kaingia mama. Nchi nzima leo inamzungumzia mama. Kwa hiyo ndio test ya CCM. Inatestisha huku na huku, na wote nakubali kwamba hiki chama kina nguvu.
2024 uchaguzi utakuwaje?
Uchaguzi wa serikali za mitaa.
5.
Kwa hivyo watu wamejipanga. Mimi Makete, wananchi wanaendelea kuniunga mkono, wanaamini kabisa kwamba umri nilionao naruhusu, ndani ya bunge nimewakilisha, miradi ya maendeleo nimewapambania, ziara ya kijiji kwa kijiji kuongea na wananchi imekuwa ni vizuri. Kwa hawana hoja kuangalia na mtu mwingine. Utekelezaji wa ilani ni zaidi ya 90% ndani ya Makete. Mkataba wa mbunge na wananchi ni maendeleo. Kama maendeleo yameenda, hawana haja ya kubadilisha mbunge. Hizi nafasi Mungu ametupa ni kama utumishi au uchungaji. Na zinapita. Imani ya wananchi siku hizi inapenda kuona mbunge ukishirikiana nao. Tafsiri ya kwamba ukimsogelea mwananchi anakuomba hela ni tafsiri potofu. Kuna wakati mwananchi anatamani kukupa mawazo mema kwa ajili ya maendeleo. Kwa mimi kama mbunge, cha kwanza kama kijana wa CCM ambaye nimetokana na CCM, niliona kabisa kuna hiyo fursa ya mimi kama mbunge kijana kushirikiana na wananchi wangu bega kwa bega. Niko ndani, niko kijijini, nikitoka kijijini niko bungeni, nikitoka bungeni niko kijijini. Lakini pili, nina mzigo wa vijana wengine zaidi ya mamilioni hapa nyuma. Wanaamini nikifanya vizuri na wao wataaminika huko waliko. Kwa hiyo nilikuwa natengeneza taswira ya vijana kuaminika kwenye nchi pia. Asante sana.